Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
Anapolala analala kichwa chini miguu juu, kisha anajisaidia. Mapinduzi alisema wakati mikutano inafunguliwa, alisema kwamba jamani, tunafungua mikutano, lakini mzungumze kidogo maneno laini laini, lengo na makusudio isije ikatokea chawa wangu wakakasirika wakafanya vibaya. Kiongozi wa Chama cha Mapinduzi anatangaza kwamba yeye ana chawa. Nataka nikuulizeni swali, sifa ya mtu mwenye chawa anakuwa ni nani? Nauliza tena, sifa ya mtu mwenye chawa anakuwa ni nani? Ndiyo mmesema nyinyi, nashukuru kwa majibu. Kumbe leo nimejifunza hapa Tarakea, kumbe mtu mwenye sifa ya kuwa na chawa anakuwa ni mchafu. Mnachowaambia, wakataeni wachafu wenye chawa, njooni mkiunge mkono chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu zangu, narudia kusema siasa haihitaji ushabiki. Siasa inahitaji kuweza kuwapata watu wenye akili, kwa sababu nchi haiongozwi kwa propaganda, nchi inaongozwa kwa fikra. Miaka 60 na hapa tulipofika, tusitegemee kwamba Chama cha Mapinduzi wanaweza kututoa hapo wakaibadilisha nchi hii. Never ever, haitakuja kutokea mpaka Yesu anarudi katika hii dunia. Very important person, VIP, na anapewa package, sio kama yetu sisi ya kivimba macho, unalipa 50,000 ndio unaambiwa haya wewe wanao sijui na nani, na hapo ukipewa kipimo kimoja cha CT scan hiyo bima yenyewe inakufa yote mpaka usubiri tena mwakani. Wao wanapewa VIP package, anapewa access ya kukopa gari isiyopungua milioni 90. Akikaa kwenye kikao kimoja, achangie asichangie asinzie, analipwa 500,000 kwa kikao kimoja, na ana access ya kupewa lita 100 kila mwezi kwa ajili ya matumizi ya gari yake. Kikao kimoja kwa siku 500,000. Askari 500,000 anaienea mwezi mzima, anakaa kwenye baridi kama huku, na mbunduki wake analinda kituo, labda analinda benki, anasubiria 500,000 per month. Mbunge pesa hii anaipata kwa kukaa kikao kimoja. Usawa uko wapi katika nchi, katika keki ya taifa? Tunapozungumza haya jamani, polisi msitupige mabomu. Chadema ni serikali ijayo na inazungumza kwa maslahi ya kila mtu. Tumepiga kelele ya vikokotoo, serikali ikaja kuongeza kidogo atilisi kutoka kuwapa asilimia chini ya 30 mpaka kufika 33 mpaka 40. Ni sisi Chadema ndio tunapiga kelele, lakini hata hivyo tunasema haitoshi. Mstaafu apewe pesa yake kwa asilimia 100 amalizane. Ndio Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunataka hivyo. Leo CCM wanasema tunaweka vikokotoo hivi, tunawawekea hii pesa ili baadaye msije mkatumia vibaya. Ni mataira nini? Tutumie vibaya hela ya kwangu mie. Nikitumia vibaya wewe unawashwa kitu gani? Haya, kwa mfano pesa yangu milioni 100 nimekwenda nikaionga yote kwa mwanamke, wewe kinakuwasha kitu gani ya kwako? Wakati nafanya kazi wewe ulikuwepo? Sasa ustaarabu gani? Mbona wao wabunge, angalia shida ya kutawalisha chama kimoja katika bunge. Wao wabunge, mbona wao hawajajiwekea vikokotoo? Mbunge anapostaafu anakula milioni 250 yake yote, haikatwi senti 5. Hawana huruma hawa. Hivi tuongee nini mweze kujua kwamba hawa watu hawatutaki, wako kwa ajili ya maslahi yao na familia zao? Tuseme nini Watanzania mtuelewe? Yaani tufanye nini ili mjue kwamba hawa watu si wenzetu? Nyinyi mliokuwa mitaani huku CCM, nyie ndio wenzetu. Maisha tunaishi yanafanana. Sijui huku Dar es Salaam sio jambo la kawaida, sio jambo la ajabu kumkuta Mtanzania wa kawaida anaoga choo passport size. Yaani mtu yuko bafuni, unapita unamsalimia, habari za asubuhi mzee Abdalla, anaoga salama. Maisha gani haya? Maana kuna kuishi na kuishia. Sasa jiulize, katika maisha haya unaishi au unaishia? Wakati fulani mimi nilikuwa Mmoja wa kiongozi. Babake alikuwa kiongozi.
People! No hate! Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Mimi mtoto wa Uswahilini, Dar es Salaam Vingunguti. Pale nilipokaribishwa chakula kimepigwa draft. Hapa kuna masoseji kidogo, nyama ya kuchoma, nyama ya kukaanga kidogo, kuna wali nazi, kuna kipilao kidogo, kuna cutlets, kuna maziwa. Yaani mtu akiwa anakula kama anapiga ngoma za kienyeji, anatoka hapa anaingia pale anamalizia pale. Huo mlo wewe utausikia kwenye shughuli tu, nyumbani kwako huli. Kwa sababu hapa tuliokuwepo asilimia kubwa kuna kula unachotaka na kuna kula unachopata. Asilimia kubwa hapa tumekula tulichopata, sio tulichotaka. Leo Mtanzania wa kawaida maskini ukimwona anakula kuku mawili, aidha kuku ndo mgonjwa au yeye ndo mgonjwa, afanye nini? Lazima ale. Ndio mazingira tuliokuwa nayo. Lakini kula unachotaka ni mtihani. Sasa nimefika pale katika nyumba yule bwana mkubwa, tukala. Baada ya kumaliza kula, yule mtu anaondoka, naona helikopta inaingia. Peoples! Peoples! Naona msafara wa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe unaingia katika mji huu wa Tarakea. Mlomo.